Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwani, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu chake Allah tabaraka wa taala pale Allah aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwani, ndugu zangu, ama biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa siku hii ya leo nitakuwa na kipindi changu kinachoitwa Ndoto Yangu, Ndoto Yako Maisha Yako. Ama katika hiki kipindi nitakuwa na ndoto mujarabu kabisa inaitwa haidhu fil manami, kuota hedhi usingizini. Ukiota hedhi usingizini, nini maana yake? Yaani umeingia periodi au periodi yako imeisha au periodi imekutoka ghafla bila kujitambua na kadhalika, nini maana yake? Inshallah kwa uwezo wake subhanahu wa ta'ala tutakuja kujulishana mazito na makubwa kwa uwezo wake azza wa jalla. Lakini kabla sijaendelea, nipende kuambia kwamba ikiwa kama wewe ni mpenzi wa kutaka kujua mambo ya ndoto zako, basi jitahidi sana, channel hii ndio hasa mahala pake pa wewe kuweza kusubscribe ili uweze kupata ndoto kila mpya inapotoka. Cha kufanya hapo chini ya video hii kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo tena ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa na familia wa channel yetu hii pendwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini pia nikwambie, ndoto yako ni maisha yako, kwa sababu ndoto inakuja kuelezea maisha yako mazima unayoishi katika system yako. Lakini pia ndoto yako ni bishara kwako, kwa sababu ndoto inakuja kukupa bishara ya mambo mazuri ambayo unatarajia kuja kuyapata. Kwa hiyo usidharau ndoto yako, usitupe ndoto yako, wala usikejeli ndoto yako. Lakini pia ndoto yako ni nidhari kwako, kwa sababu inakuhofisha yale ambayo ni mazito na mabalaa mazito ambayo yanaweza kuja kutokea katika maisha yako. Maana yake usipoidharau utajua nini cha kuweza kufanya ili kujinusuru, lakini ukiidharau na kuitelekeza, maradhi yatakuja kuingia, matatizo yatakuja kuingia. Maana yake umeacha milango wazi balaa hilo liweze kuingia. Kwa hiyo nipende kuambieni ya kwamba moja ya njia pekee ya Mwenyezi Mungu iliyobakia kuwa anaongea na waja wake ni ndoto katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo usidharau ndoto yako, ndoto yako ni maisha yako. Ikhwan, ndugu zangu, leo naongelea haidhu fil manami, hedhi au periodi usingizini. Tunasema kwanza ndoto ya hedhi, ile kuona kwamba upo katika hedhi, yani hedhi kama hedhi umeiona, nini maana yake? Iko hivi, hedhi maana yake kufungukiwa kwa mambo. Hedhi pia inajulisha kuwa ni hijama au kupiga chupu au kupiga kirumiko kwa lugha nyingine zote hizo. Lakini pia hedhi inajulisha maharibiko, lakini pia hedhi inajulisha mashetani, lakini pia hedhi inajulisha nywele za kinena, lakini pia hedhi inajulisha kupungukiwa mtu dini yake, lakini pia hedhi inajulisha ni maradhi, lakini pia hedhi inajulisha maradhi. Pia hedhi ni kuchezewa kizazi na mashetani. Zote hizi ni tafsiri za ndoto za hedhi, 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 hedhi. Sasa tutakuja kunyambua fasiri mojawapo katika hizi endapo tutakapokuja kujua ndoto yako ilianzaje mpaka kuja kufikia kwenye hiyo hedhi, na baada ya hiyo hedhi yako ikawa ni nini. Ndiyo tutakuja kujua moja ya fasiri katika hizo ndoto, hizo fasiri za neno hedhi, za kitu hedhi. Lakini sasa hapa naanza na nukta ya kwanza ya ndoto ya kuota hedhi usingizini. Tunasema haidhu fil manami. Tunasema mwanamke wa rika la kati, mwanamke wa rika la kati, yaani kijana huyu sasa anapoota kuwa anakoga josho la hedhi, basi ndoto yake hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba katubia makosa yake na atapata faraja maishani mwake. Hiyo ndiyo maana yake. Lakini pia nukta ya pili, pia mwanamke anapoota kuwa kaingia kwenye hedhi yake kisha akawa na msononeko na akaiona hedhi yake kwa macho yake, Basi ndoto hiyo inamjulisha haya yafuatayo, ya kwamba utapata mtoto, ndiyo maana yake. Na hiyo inatokana na maneno ya wafasiri wa ndoto akina An-Nablisi, Ibn Sirin wamestadili sehemu hiyo kwa maneno yake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala aliyosema katika Surat Hud aya ya 71 pale Allah Tabaraka wa Taala aliposema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim wamra'tuhu qa'imatun fadhahikat fabasharnaha biishaq wa min warai ishaqa Yaqub. Maneno haya yanapatikana katika Surat Hud aya ya 71. Maana ya maneno haya ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kwa lugha ya Kiswahili tunasema, na mkewe Mtume Ibrahim Sara akawa kasimama akapatwa na hedhi yake, akastaajabu kwa kumhofia Ibrahim kutokana na wageni waliomfikia. Basi tukambashiria mkewe Sara kuwa atapata mtoto aitwaye Ishaqa, na baada ya Ishaqa atapatikana Yaqub. Hivyo ndivyo wanawazuoni wakastadili katika ndoto hii ya kuota hedhi. Ama nukta ya tatu ya ndoto ya kuota hedhi usingizini, tunasema mwanamke au mwanamume anapoota kuwa anataka kuingia katika hedhi yake, yani mwanamke akaota anataka kuingia katika hedhi, lakini pia mwanamume akaota kwamba eti naye anataka kuingia katika hedhi, basi ndoto hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba upo katika madhambi au upo katika makosa na unatafuta namna ya kujinasua katika makosa hayo, lakini inashindikana kwa kuwa hiyo imekuwa ni tabia yako, hivyo huwezi kuacha ila baada ya jitihada kubwa sana kufanyika. Nukta ya nne ya ndoto ya kuota hedhi usingizini tunasema haidhu fil manami. Tunasema mwanamke anapoota kuwa kaingia kwenye hedhi nje ya muda wake, basi ndoto hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba utadhihirikiwa na mali nyingi sana, utadhihirikiwa na mali nyingi sana. Ama nukta ya tano ya ndoto ya kuota hedhi usingizini tunasema haidhu fil manami, kwamba mwanamume anapoota usingizini kuwa kaingia katika hedhi, basi ndoto inamjulisha haya yafuatayo kwamba utafanya ya haramu, unamuingilia, au fasiri nyingine tunasema unamuingilia mke wako akiwa katika hedhi au kinyume na maumbile, au acha uongo. Pia fasiri yake inasema acha uongo, au pia inaweza ikafasirika umemuingilia mwanamke asiyekuwa halali yako, ndiyo maana yake. Nukta ya sita ya ndoto ya kuota hedhi usingizini tunasema haidhu fil manami, kwamba mwanamke anapoota kuwa mumewe kaingia wakati wa hedhi yake, mwanamke akaota kwamba mumewe kamuingilia wakati wa hedhi yake, mwanamke ndo kaota hivyo kwamba mume wake ndo kamuingilia wakati wa hedhi yake huyu mwanamke, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba wewe na mumeo mtatoka katika mji huo mnaoishi na kwenda kuishi katika mji mwingine. Ama nukta ya saba ya ndoto ya kuota hedhi usingizini tunasema haidhu fil manami, kwamba mwanamke atakapoota kuwa katokwa na istihadha, yani damu ya kuchezewa na sheitani, basi ndoto hiyo inamjulisha mwanamke huyo haya yafuatayo kwamba utapata tabu sana maishani mwako, utaugua maradhi ya tumbo sana na maradhi ya kizazi, na utachelewa kupata mtoto, utaachika kwa mumeo na kadhalika. Hivyo ndivyo fasiri ya nukta hiyo ya saba ya ndoto ya kuota hedhi usingizini. Ikhwan, ndugu zangu, biidhnillahi tabaraka wa taala, ndugu yenu mimi Hamisi Suleimani nipende kuishia katika nukta hii ya saba ya ndoto ya kuota hedhi usingizini, tunasema haidhu fil manami. Lakini nikuachie ushauri wangu tena, uchukue na uzingatie kwamba ndoto yako ni maisha yako. Wengi mnashindwa kufikia malengo yenu kwa sababu ndoto zenu mnazidharau, kwa sababu moja ya njia ambayo ya Mwenyezi Mungu imebakia anaongea na mja wake ambao sisi sio mitume wala sio manabii, ni ndoto. Na ndio maana Allah, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akasema ar-ru'ya thalatha Faruya bushra min Allahi taala, subhanallah, kwamba ndoto, kundi moja la kwanza la ndoto ni bishara inayotoka moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu kuja kwa mja wake. Kwa hiyo tunasema ndoto ni kiunganishi cha mwanadamu na Mola wake. Sasa ikiwa kama ndoto inatoka kwa Mola wako inakuja kwako, halafu wewe ukadharau, maana yake utaishia hivyo hivyo kutapatapa katika ulimwengu, shida nzito zinakukuta, kumbe ulishaelekezwa nini cha kufanya, wewe ukadharau. Lakini pia ndoto pia ni nidhari kwako, kwa sababu inakuhofisha na yale mabaya ambayo yangeweza kukutokea: maradhi, magonjwa, mitihani, kufukuzwa kazi, kupata shida na dhiki ya kimaisha. Kumbe ulishapata kuelezwa kwamba nini kinakuja kutokea kwako. Laiti kama ungeweza kuchukua tahadhari mapema, pengine hata hayo yasingeweza kukuta. Sasa usikubali kuidharau ndoto yako, usiitupe ndoto yako, usiitelekeze ndoto yako, itunze ndoto yako na ifanye ndoto yako kuwa ndio mwelekeo wa maisha yako. Inshallah nikuage kwa siku ya leo kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.